Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilah fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Mmoja katika washairi anasema hivi, idha kunta fi ni'ma, ukiwa katika neema yoyote, far'aha, basi wewe ichunge neema hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema ya siha, chunga ile siha ulionayo, afya ulionayo, ichunge sana. Umepewa neema ya ujana na nguvu za ujana, itumie, ichunge neema hii. Umepewa wewe faragha ya moyo wako, una kanao, una kinai katika nafsi yako na kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huna hofu juu ya makhluq, juu ya kukosa jambo fulani na mambo fulani katika mambo ya kilimwengu. Wewe umepewa Uislamu, uko ndani ya moyo wako na tauhidi na sunna. Ukiwa katika neema hii, far'aha, ichunge neema hii. Fa innal maasi tuzilu ni'am, kwa sababu maasi yanaondosha neema za watu. Neema nyingi zinazowaondokea watu, sababu kubwa ni maasi ya siri na dhahir. Na Allah subhanahu wa ta'ala anazijua siri zetu na dhahiri zetu. Mbele za watu pengine ukawa wewe ni atqa nnas, pengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min afjari nnas. Mbele za watu waonekana wewe ni mcha Mungu kuliko watu wote, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pengine ukawa wewe ni mwovu kuliko watu wote, kwa sababu ya yale yaliyotulizana kwenye nafsi yako ambayo sisi hatuyajui, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yatakuondoshea neema, imma ikawa jambo liko katika sura ya fardi ya mtu mmoja mmoja au kwa mkusanyiko, ukaikosa neema hii, Allah akakutoa katika ule mjitamaa, ukawa wewe haupo tena, wala si mwenye kupendeza wala hunufaiki. Allah akakuchomoa katika mjitamaa ule kwa sababu ya yale maovu yaliyostakiri katika moyo wako, au akaupasua ule umoja wako, mkachanguka changuka, kila mmoja akabaki vyake na jambo lake. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu. Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufikishe huku, asituadhibu kwa yale tunayoyafanya.